بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi sukuti wa luzum al-buyut, tuendelea na babu najati al-insan bisamti wa hifdhi al-lisan, ikiwa leo tuko katika shahid ya 12 chini ya mlango huu. Qala rahimahullahu ta'ala: wa anshadana aidan ustur al-'ayya ما استطعت بصمت إن في الصمت راحة للصموت، واجعل الصمت إن عييت جوابا رب قول جوابه في السكوت. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وأيضا من جميل نصحه يقول: أستر العية، العي الجهل، jistiri ujinga wako, ustiri ule ujinga, mastata'ta bisamtin inna fi samti rahatan lisamuti. Yartahu as-samitu alladhi la yatakallamu illa bikalamin muttazinin mundabitin, mwenye kunyamaa kimya hupumzisha nafsi yake na kupata raha. Yule asiyezungumza isipokuwa kwa maneno ambayo ameyapima, maneno yaliyodhibitiwa. Waman yutilu samta yu'ta alhikma, na yote ambaye atakuwa ni mwenye kunyamaa sana, bimaana hazungumzi isipokuwa wakati yale mazungumzo atakayozungumza ni kheri, basi huyu atapewa hikma. لأن الكلام الذي يقوله يخرج منه باتزان واعتدال وانضباط وترو وتفكر فيه، kwa sababu maneno anayoyazungumza yatatoka kwake yeye akiwa ameyapima, ni maneno yaliyo na kipimo aliyoyadhibiti vizuri bila ya kufanya haraka, akayatoa kwa umakini na kufikiria kabla ya kutamka. Fayaqulu inna fi as-samti rahatan lis-samuti, waj'al as-samta in 'ayita jawaba, ay idha lam yakun 'indaka jawab faj'al as-samta in 'ayita jawaban. Ikiwa kwa mfano huna jawabu, huna la kuzungumza katika jambo ambalo pengine umeulizwa au umezungumziwa, basi jaalia kule kunyamaza kwako ndiyo jawabu. Bora kunyamaza kuliko ukiwa jambo hulijui ukazungumza, kwa sababu utakuja na maajabu. Kuna watu huzungumza mambo wasiyojua wakaja na maajabu sana, tukazungumza kitu hakielewi kabisa. Kuna mmoja akasema Hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuhu, hata wakiingia katika tundu la nani vile, ajifanya alitafuta lile neno kumbe ajui dhabb nini, yani tundu la kenge. Asema la nani vile. Jamaa mmoja akasikia dhab akafikiria ni dhaba, yani fisi. Na hii imetokea hapa Mombasa msikitini hapa hapa, na mmoja katika walinganizi wa kimataifa. Jamaa akasema fisi, fisi. Hata akiingia katika tundu la fisi na nyota ingie. Yule ami maskini alikuwa yajua dhaba ni fisi. Sasa akamwambia fisi, na yeye akasema fisi kabisa, fisi. Kama jambo hulijui usilizungumze kwa sababu utaleta ajaib. Ndio Imam Ibn Hajar rahimahullah alikuwa akiwarudi watu wanaoingilia fani ya hadithi na waielewe, wasema man dakhala fi ghairi fannihi ata bihadhihi alajaib, mwenye kuingilia fani isiyokuwa yake huleta mambo ya ajabu kama haya, mambo ya ajabu sana. Kwa mtu anapozungumza akiona jambo halifahamu, basi nasaha kwake yeye ni jambo lile alinyamazie, asilizungumze, sababu hana ujuzi nalo. Kama sasa hivi kumezuka hili janga la maradhi, kila mmoja amekuwa daktari, huyu azungumza yake, yule azungumza yake. E baba, uliusomea lini udaktari wewe? Usije ukaangamiza wenzako, waachie wenyewe kwenye kufahamu wazungumze. Mutakuta wengi katika watu wakizungumza mambo ambayo hawayafahamu. Ukiwa ni mjinga katika lile jambo, basi achana nalo, usiliingilie. Jaalia kunyamaza kwako ndiyo jawabu, utaepuka mengi. Rubba qawlin jawabuhu fi sukuti idha lam yakun indaka ma'rifa faj'al as-samta jawaban lis-su'al alladhi tus'alu anhu. Ikiwa huna maarifa na jambo fulani ulilouliziwa, basi jaalia kule kunyamaza ndiyo jawabu la lile swali uliloulizwa. Amma anna al-insana yus'alu wa laysa 'indahu 'ilmun wala bayyina thumma yatakallam fahadha mimma la yanbaghi. Ama mtu aulizwa hana ilmu, hana bayina katika lile jambo, kisha bado azungumza, hili jambo halitakikani. Wallahu yaqulu wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate lile jambo ambalo huna ilmu nalo ukalizungumza na huna ilmu nalo. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Taulizwa juu ya yote haya, kusikia kwako, kuona kwako, moyo wako, yote haya utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال الإمام ابن البنا رحمه الله: وقالت الحكماء مثل الكلمة كالسهم لا يمكن رده، وإنما جعل للإنسان لسان واحد وأذنان حتى يكون ما يسمع أكثر مما يتكلم، وهو على رد ما لم يقل أقدر منه على رد ما قد قال. قال رحمه الله: وقالت الحكماء مثل الكلمة كالسهم لا يمكن رده. عندما يكون الإنسان في يده سهم ويرمي به ولم يصب. Kwa mfano, chukulia mtu ana mshale katika mkono wake, kisha mshale kama ule akautupa, imana akarusha ule mshale, kisha asipate kile kiwindo alichokusudia. Thumma yajidu annahu qad ittajaha ila insanin wa huwa la yuridu an yaqtulahu, kisha akitizama akakuta ule mshale waelekea kwa mtu ambaye yuko kule mbele yapita, na yeye makusudio yake si kumuua yule mtu, Hal yastati'u an yarudda as-sahma wa huwa fi tariqihi ila al-insan? Hivi waona iwaweza kuregesha ule mshale, na ule mshale uko njiani waelekea kwenda kumwangamiza yule mtu, yaweza? Yes. Alkalimatu mithlu sahmi kadhalika, na kalima mfano wake ni kama mshale hivi hivi. Idha kharajat min lisanika lan tastati'a an tastarji'aha, ile kalima ikitoka katika ulimi wako huwezi kuiregesha. Liannaha idha kharajat waqa'a atharuha, neno likitoka athari yake itatokea tu la mahalata. Fa anta kunta tamlikuha qabla an takhruja, ulikuwa wamiliki lile neno kabla lijatoka. Lakin ba'da an kharajat وانطلقت من لسانك فمثلها كمثل السهم إذا انطلق لا يمكن لصاحبه أن يرده. Ama lile neno likitoka katika ulimi wako mfano wake ni kama mfano wa mshale au mkuki, saha mkuki ukitoka hawezi yule aliyeutupa mkuki kama ule kuuregesha. Kwa ule mshale au mkuki ukiutupa kuregesha uwezi. Mtu achunge lile neno linalotoka katika ulimi wake. Mfano wake ni kama saham, ukachukua mshale ukauweka katika nio ukarusha ile ikawa waenda ule mshale. Au kwa mfano mtu akachukua mkuki rumh akatupa ule mkuki, ukishatoka kwenye mkono warejea au rudi tena. Wahakadha. قوله وإنما جعل للإنسان لسان واحد وأذنان حتى يكون ما يسمع أكثر مما يتكلم وهو على رد ما لم يقل أقدر منه على رد ما قد قال. Binadamu amejaliwa ulimi mmoja na masikizi mawili ili awe atakuwa ni mwingi wa kusikiliza kuliko kuzungumza. Ulimi ni mmoja, masikio ni mawili, bimaana sikiliza zaidi kuliko kutamka. Na huyu mwanadamu kurudisha kile ambacho hajakisema ana uwezo, lakini hawezi kurudisha kile ambacho tayari ashakisema. Alkalamu alladhi lam taqulhu anta fi afiyatin wa fi fushatin wa qadirun ala raddihi, kalima ambayo hujaitamka uko katika amani na usalama kabisa, uko katika nafasi nzuri na una uwezo wa kuiregesha kabla hujaitamka. Lakin idha dhahaba alkalamu fayasuru radduhu, lakini maneno yakiondoka ni ngumu sana kuyaregesha. Liannaka tahammalta min waraihi tabi'at wa tabi'at, kwa sababu kwa kalima kama ile uko mbele umebeba mizigo mikubwa sana. وهذا الكلام الذي أضافه إلى بعض الحكماء موجود بنحوه في كتاب روضة العقلاء لأبي حاتم بن حبان البستي رحمه الله تعالى. وهذا الكتاب على اسمه روضة مليئة بالفوائد الثمينة، روضة العقلاء. كتاب فيها amekisherehesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah kama sikukosea, lakini kiko katika audio na kipo maktaba alhamdulillah. Ja'alahu fi 50 baban, kitabu hiki ni Rawdatul Uqala, mabustani au bustani ya wenye akili, wenye fahamu. Asema na ni kweli ni bustani lililojaa faida zenye thamani. Mfano wa maneno haya yametajwa pale. Ja'alahu fi 50 baban, kitabu hicho ndani yake ameweka milango 50.
Kulli babin minha rawdatun mustaqillatun lil'uqala, kila mlango ni bustani kando wale wenye akili wenye fahamu. Fihi min alhikam albadi'ati walfawaid althaminati shay alkathir, na hikma nyingi ndani yake, fawaid nyingi zenye thamani ndani yake. Yaqulu Abu Hatim rahimahullah: الواجب على العاقل أن ينصف أذنيه من فيه, wajibu kwa mwenye akili awe mwadilifu kwa masikio yake juu ya mdomo wake. ويعلم أنه إنما جعلت له أذنان وفم واحد, na ajue kuwa amejaaliwa masikizi mawili na mdomo mmoja. Liyasmaa akthar mimma yaqul, ili asikilize zaidi kuliko anayoyasema. ولأنه إذا قال ربما ندم, akisema huenda akajuta. Wa in lam yaqul lam yandam, ikiwa hatosema hatajuta. Wa huwa ala raddi ma lam yaqul aqdaru minhu ala raddi ma qala, na mwanadamu katika kurudisha kile ambacho hajakitamka ana uwezo kuliko kile ambacho tayari ashakitamka, hawezi kukirudisha. Walkalimatu idha takallama biha malakathu, na kalima mtu akishaizungumza itammiliki yeye badala yeye kuimiliki ile kalima. Wa illam yatakallam biha malakaha, na ikiwa hajaitamka basi yeye atakuwa ni mwenye kuimiliki ile kalima. Walajabu mimman yatakallamu bilkalimati in hiya rufi'at rubbama dharrathu wa in lam turfa' lam tadhurruhu. Ajabu ni mtu ambaye azungumza neno ambalo lau kama litanyanyuliwa lifikishwe basi litamdhuru, na lau kama atabakia nalo halitamdhuru. Bimaana lau kama angelinyamaza asingedhurika. Kwa mfano, amzungumze kiongozi kwa maneno mabaya, ahimize watu watoke nje ya taa ya kiongozi. Huyu na itikadi yake chafu hii ya kikhariji, lau kama atanyamaza haitamdhuru yeye, na akizungumza yale maneno yatamdhuru. Bali mtu kama huyu ashafahamu hii, kaifa la yasmut. La ajabu ni kuwa mtu kama huyu kwa nini hanyamazi wakati ashafahamu hayo? Farubba kalimatin salabat ni'ma, huenda kalima moja ikawa ni sababu ya kumpokonya mtu neema. Kalima mtu akaizungumza ikawa ni sababu ya kumpokonya neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah: wa anshadana aidan yamutu alfata min athratin bilisanihi وليس يموت المرء من عثرة الرجل فعثرته من فيه تذهب نفسه وعثرته بالرجل تبرى على مهل أو على مهل. ثم أورد رحمه الله تعالى هذين البيتين في خطورة عثرة اللسان. Ataja hizi beti mbili katika kuonyesha hatari ya mtu kuteleza ulimi wake. Wa annaha akhtaru min athrati alqadami, na kuwa mtu kuteleza ulimi ni hatari zaidi kuliko kuteleza mguu wake. Qala yamutu alfata min athratin bilisanihi, yani ربما أن كلمة يقولها تكون سببا لهلاكه وموته. Mtu aweza kutamka neno ikawa ni sababu ya yeye kuangamia mpaka kufikiwa na mauti yaswa.
Kwa hivyo huenda akazungumza mtu kalima ikawa ni sababu ya yeye kuangamia mpaka kufikiwa na mauti. Walaysa yamutu almar'u min 'athrati ar-rijl fa'athratuhu min fihi ay min lisanihi wa famihi tudhhibu nafsahu. Mtu kuteleza kwa mdomo wake, bimaana ulimi na mdomo wake, huenda ikawa ni sababu ya kumwangamiza nafsi yake. Wa athratuhu birrijli tushfa ala mahlin, ama kukungua kwa mguu basi biidhnillahi taala atapata shifa, baada ya muda atapoa. فإذا تعثر وانكسرت رجله وأصيبت بأي نوع من أنواع الإصابات، ikiwa atateguka mguu wake ukavunjika au akapatwa na jeraha lolote katika aina ya majeraha katika mguu wake, fa innaha tabra'u biidhnillah ta'ala, ule mguu utapoa. Amma athratu lisan fa innaha muhlikatun li sahibiha, ama mtu kujikwaa ulimi wake ni sababu ya kumwangamiza. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: ولما كانت العثرة عثرتين, na kwa kuwa kukungua au kuteguka kwa namna mbili, athratu rijl wa athratu lisan, kuteleza au kukungua kwa mguu na ulimi. جاءت إحداهما قرينة الأخرى في قول الله تعالى, imekuja moja pamoja na nyingine, yani kukungua kile kinachozuia kukungua kwa mguu na kuzuia kukungua kwa ulimi vikatajwa pamoja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna. Hii ni sababu ya kuzuia atharatu ar-rijl. Waja wa Allah ni wale wanaotembea katika hii ardhi kwa unyenyekevu na kwa utulivu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na wajinga wakiwazungumzisha wao huwaambia maneno ya amani. Na hapa kujihifadhi kutokamana kukungua kwa nini? Kwa ulimi. Fawasafahum Allahu bilistiqamati fi lahadhatihim wa khutuwatihim, Allah akawasifu kuwa wamenyooka hawa katika kile wanachokizungumza, na kadhalika wamenyooka katika hutua zao wanazokanyaga. Kwa hivyo hawa watakuwa wamesalimika kutokamana na kukungua kwa miguu yao na kukungua kwa ndimi zao. Almashyu alhaun fihi salama min athrati arrijl, mtu kutembea kwa unyenyekevu, kwa umakini, huyu bila shaka atasalimika kutokamana na kupungua kwa mguu. Wa idha khatabahum aljahilun fihi salamatu min athrati lisan, hapa kuna usalama kutokamana na kujikungua kwa ulimi. Fajumia fi hadhihi alaya fi wasfi ibad arrahmani bisalamati min al'athratayn, athrati arrijl wa athrati allisan. Kwa hapa katika hii aya kukakusanywa katika kuwaeleza wasifu wa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamesalimika kutokamana na kukungua kwa miguu na kukungua kwa ulimi, ingawa kukungua kwa ulimi ni hatari zaidi. Babu sukut wa luzum albuyut, insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutaanza mlango wa pili, babu sukut wa luzum albuyut. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.